Hii ni KB TV Online. Classy.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii unafahamu tuko na nani kwenye mjengo wa Kaka Benja TV? Tuko na Baddest Money Tembo. Habari gani Baddest?
Poa poa mzee, ni aje?
Ah, fresh fresh. Habari za huko?
Safi kabisa, naitwa Dazi.
Fresh sana. Hongera sana kwa kazi yako mpya Baddest.
Asante sana, yaani nawashukuru sana na mashabiki zangu kwa kunifanyia hicho kitu.
Na nyimbo inaitwa Kumbe. Yaani kwa nini ulipenda kuipa nyimbo yako Kumbe? Iitwe Kumbe zaidi sana.
Kumbe ni kwa sababu si unajua binadamu bwana, binadamu hawana kizuri, na ndio maana kawa hivyo kumbe, yani kumbe ni kama kushangaa. Kumbe ndio binadamu tulivyo hivyo, ya ikawekwa kumbe.
Na pia tumefuatilia nyimbo yako kabisa, mna mistari mengi mingi sana ambayo umeimba kabisa kama wameimba Egwagude. Sasa ulikuwa unapenda uzungumzie wa nani zaidi sana pale?
Egwagude walioimba nyimbo za Egwagude sio ambao unafikiria, ni wengi tu. So na sijadisi hao ambao wanajifikiria wao. Nimefanya mziki wangu tu ufikie mashabiki zangu wapende, na nimeshukuru Mungu amependa kazi yangu. So ni hivyo, ila watu wana complain sijui Egwagude umeimbia sijui wa nani hao ambao wewe unawajua mi, ila sijajua kama nimewaimbia hao ambao nyewe mnafikiria, lakini nimeimba mziki wangu peke yangu tu kufurahisha mashabiki zangu wapende, na nimeshukuru wamependa kazi yangu basi.
Na mimi kabisa kwa sababu na mimi nimeona kama umewaimbia wale, kwa sababu nyimbo ambayo yenyewe imevuma sana Egwagude ni ya Grand Music, Tiger Music, unaona, na pale Tiger Music kunasimamiwa na Nyago Boy, na naamini nyinyi na Nyago Boy, yani kwa sasa hivi watu wanasema eti mna bifu, yani tuambie ukweli zaidi sana, nyinyi na Nyago kweli kuna bifu au vipi? Kwa sababu mnaimbiana manyimbo sasa hivi, wewe wao wamekupiga kijembe, nadhani wamekupiga kijembe kupitia nyimbo yao ya Wazwenga, unaona, na wewe ukawapiga kijembe kupitia nyimbo yako Kumbe. Sasa kuna ukweli gani hapo zaidi sana? Beef yenu nyinyi na Nyago imeanzia wapi zaidi sana?
Mimi sina bifu na mtu bro, mimi sina bifu na mtu, ila wao tu ndo wameanza vibaya. Wao imagine wao wako na management ambazo ziko huko. Lakini ukija kwanza ukisikiliza mziki wao sio wa kuplay hata kwenye ambako, yani sio wa kuplay, yani siwezi nikaplay niko na mama yangu. Siwezi nikaplay huo mziki niko na mama yangu. Lakini ukiangalia mziki, ukisikia mziki wangu, naweza nikaplay niko na mama yangu hata niko na baba yangu, kwa sababu mimi mziki wangu unaelimisha. You know? Lakini wao ukiangalia mziki wao yani wameimba ni, yani tuseme ni utopolo tu yani. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa na ndio maana ukiangalia mpaka sasa nyimbo yao yenyewe imebuma. Imebuma ni kwa sababu mziki unapendwa na watu wazima, sio eti wanafikiria eti mziki wangu unapendwa na watoto hivi na hivi. No, watu wazima ndio watakufikisha mbali na ndio wanatoa tunzo. Watoto hawatoi tunzo. No.
Ndio, yani na pia wamesema eti mziki wenu, yani wameita muziki wenu habusikiliki. Unaona, ndo wamesema kwenye mziki wao. Wewe kama wewe unaweza ambia nini zaidi sana wakina Nyago wa Grand Music?
Wakisema mziki wetu hausikiliki, wenyewe wanafeli. Wenyewe wanafeli. Kwa sababu gani? Mziki wetu sisi wao wanalenga watoboe wapi na sisi tunalenga tutoboe wapi? Kama mziki wetu haufiki mbali, tuangalie Bill Just yuko wapi mpaka sasa.
Wao
O wangu yuko wapi mpaka sasa? Nyimbo yangu ya Ainogi, hii video ambayo nimetoa.
Ndio.
Ukiangalia percent ambazo zimeangaliwa, tusiangalie views, views wengine wanachiti tu, wako na views za kuchiti. Tuangalie mziki kuangaliwa real.
Ndio.
Aingie ku YouTube studio afu angalie mziki kati ya mziki wangu na huo wao Egwagude, mziki wangu gani umeangalika sana? Yaani umeangaliwa percent ngapi? Mziki wangu ni wa kwanza, wa pili tena ni Kumbe, na watatu ndio inakuja Egwagude, wa nne ndio inakuja huo wao mziki wa Balo Bamba Michwe. Ndio hiyo ndio inakuja hata ya nne. You know? Hapo hivyo ukiangalia mziki wa kwanza ni nani?
Ndio.
Usiangalie mziki wa kusema eti watu wanasikilika sana wala nini, no. Hizo ni promotion. Mimi sifanyangi mziki wa promotion. Mziki wenyewe unajipromote. Sio nyewe mpromote mziki.
Ndio.
No.
Na pia wewe kama wewe nani Baddest, wamesema kama wewe kwenye mziki wako umesema eti nyimbo zao hazisikiliki na pia ni nyimbo za kitoto zaidi sana. Unaona kwa nini ulisema hivyo na nyimbo zao zinasikilika?
Sijui Sijasema eti nyimbo zao hazijasikilika, nasema wanafanya mziki lakini mziki wao haufiki mbali.
Haufiki mbali yani kwa
Je, tukiangalia, yani tunasema, yani nasema cha maana yani ni hivi. Mziki wao una, yani wanafanya ndo vile yani wanafanya mziki, akitoa huu unazimika, huu unaanza. Mziki hauko hivyo bro. Mziki mzuri ni ule unabakia kichwani mwa watu. Mziki ni ule unabakia kichwani mwa watu, watu wanabakia wanaimba. Mimi sasa hivi watu wanaimba mziki wangu wa Rinoji, wanaimba Oyoyo, wanaimba kumbe sasa ndo siseme.
Ndio.
Yani mziki ni ule kwanza, msanii ni ule ambaye promote kitu chako, sio eti hiki kinatoka unazima hicho, unaacha, unasahau kama nyuma ulitoa mziki fulani. Hivyo wao sidhani kama wanakumbuka miziki gani nyingine ambayo wametoa. Sasa hivi walitoa hii ambayo yeye wangali natoa na wadogo zake hao wa Tiger Music, sijui kama ndo G2 Music.
Ndio.
No? Wangali natoa hii, wanakuja toa hii nyingine yao sijui ambayo wamedisi wavulana wa hapa Marekani wamekuja kuwatolea. Sasa imagine hivi ile nyingine imesaulika, wamesaulika kama ametoa ngoma hapo nyuma.
Na pia wamesema kama
Na ndo maana ya mimi kusema wanaimba mziki wao lakini mziki haufiki mbali.
Yaani kabisa unawadadisi wao kwenye ngoma.
No, kuna ngoma sijadadisi wao. Hapa naongea ambavyo wewe uli ask na ni ku complain hivyo. Yaani vyenye ulisema na mimi ndo nakuelewesha.
Baddest kama baddest. Na pia wamesema eti kama watahaki account yako na kama paka ule paka anajiita paka ule wa Grand Music, unaona wanaweza kuhaki account yako au vipi? Kwa sababu naona beef kabisa inatawala, unaona yani kweli kuna ukweli zaidi hapo, yani wanaweza haki account yako au vipi?
Kuhaki account ya YouTube, hakuna mtu ambaye anaweza kuhaki account ya YouTube.
Na
Wanaweza wakahaki, wanaweza wakahaki ya Instagram, wanaweza wakahaki, lakini YouTube bro ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu gani?
ndio.
Mimi YouTube yangu mimi ndo niko na password yangu, hakuna mtu ambaye yuko na password yangu. Na wakianza hivyo wenyewe watakuwa yani tuseme watakuwa wamefanya kitu kibaya, kwa sababu watajulikana wenyewe ndo wameacha account ya nani, ya Baddest.
The baddest.
Sasa hapo hivyo kutakuwa na sifa nzuri kwao au kwangu? Sifa itakuwa mbaya kwao.
Ndio.
Ya, itakuwa sifa mbaya kwao, kwangu. Tufanye tu mziki tu bro, tufanye mziki ufike mbali basi. Tusifiki kuanza kwa sababu mtu ameshatoboa unaanza eti nitafuta account yake ya YouTube. No. Hiyo ni kitu ambacho haki make sense bro.
Na wanasema eti mziki wako wa kumbe umependwa kwa sababu umewatukana wao, yani umepata kiki kupitia wao. Kuna ukweli gani zaidi sana Baddest?
Bro, mziki wangu mimi nimeimba peke yangu, sauti yangu peke yangu, mimi nachana, naimba. Ni mziki wangu peke yangu. Mimi sijadisi watu. Hamjasikilika nyimbo hata moja, sijui nimedisi nyimbo, nimedisi kundi fulani wala kundi fulani, no. Mimi mziki wangu umetamba tu kwani hiyo ndio mziki wa kwanza kutamba kutoka kwangu? Mimi nilianza kutamba na Bonane, sijakuwa hata kwenye lebo yangu ya Gapa Production, nikaanza tamba na Bonane.
Hapana.
Na kuna watu tu walikuwa wanasikiliza mziki wangu na wananipa ma message, sijui mziki wako uko sawa hivi na hivi.
Ndio.
Unaona? Na ya ni hivyo tu, tufanye mziki tu, tuache hivyo vya maneno maneno nini maneno maneno, no. Tufanye tu mziki tu. Mimi sijadisi watu, sijataja watu, ila wao wamecomplain Wakembe Gwagude. Gwagude sio kitu, ni verse tu inapita hivyo tu yani. Na mziki unahitajika verse.
Ndio.
Mimi ukiangalia muziki yangu mingi nataja watu, nataja kina Zuchu, nataja nini, na ndio mziki unatamba sasa hivi.
Na
Yeah, yani hivyo tu. Na ndio maana hiyo njia ya, ndio maana hiyo siwezi nikaimba Wakemba nini. Pale ilikuwa takiwa niweke kitu kinamalizika na D. Sasa nitaweka nini ambayo inamalizika na D? Nikaweka pale Gwagude. Unaona?
Na pia Na pia
Yeah, ikapita hiyo. Wao na walimwengu wakacomplain eti sijui nimewadisi wao, nimewatukana wao. No, tufanye mziki tu bro. Tukanana sio sawa, na kama itakuwa kutukanana iwe tu kwenye mziki, sio kwa kuja eti nitaacha account yake ya YouTube, nitaacha account yake ya Instagram. No. Yeah.
Na pia nimesoma nani, nimesoma kupitia kwenye Nyago Boy. Nyago kama Nyago anazungumzia yani kwa ile nyimbo amesema eti kama mnapaka Carolite nini, kama unapaka Carolite mna yani unapata demo hadi kwenye weekend, yani unapendwa na watoto, yani wewe ni wa kupendwa na watoto, haupendwi hata na watu wa age yako, yani unapenda wale watoto under 18, unaona. Sasa kuna ukweli zaidi, kuna ukweli wowote ule kwa sababu yeye ndo amekutupia hayo maneno?
Yeah, subira kwa nianze na hapo kwa Caroline, sijui Caroline.
Ndio.
Hapo mimi kwanza mimi sipakagi Caroline, sipakagi.
Yani mimi rangi yangu ya nyeupe ni rangi yangu ambayo nimetoka nayo tumboni mwa mama yangu kunizaa mpaka na kumala, mimi nakuaga na rangi yangu.
Mhm.
Na wakisema eti wa diss hapo hapo atakuwa hajatusi tu mimi, yani tuseme atakuwa ametusi watu wengi hapa Marekani.
Mhm.
Na ukiangalia ambao wanapaka mkorogo tena ni mabosi wake. Unaona? Itakuwa amedisi wa mabosi zake, yani ametukana mabosi zake.
Mabosi zake ndo anapaka mkorogo.
Maana mabosi zake ndo anapaka, ndo yani tuseme ndo anapaka mkorogo na sisi wote tuko hapo.
Mhm.
Lakini mimi achunguze picha zangu zote, angalie mikono yangu. Kwa sababu mtu ambaye anapaka mkorogo anaangaliaga kwa mikono.
Mhm. Mhm.
Angaliaga mikono yake inakuwaga nyeusi humu pembeni, weupe hapa katikati, you know, wewe mwenyewe unajua ushanielewa.
Mhm. Ndio, nishakuelewa kaka.
Ya achunguze picha zangu zote, aangalie kama atakuta mimi napaka mkorogo.
Mhm.
Sijapaka mkorogo, mimi ni weupe wangu tu, usafi wangu peke yangu. Mimi siwezi nikakaa usiku, mimi naoga mara tatu bro.
Mm.
Usiku mimi naoga mara tatu. Sasa ni usafi tu, kujiweka tu sawa. Mimi ni msanii, natakiwa niwe msafi anytime. Nitakutana na watu na nikikutana na watu niwe nanukia harufu nzuri tu, sio wao wachafu.
Mhm. Mhm.
Unajua mtu sio yani tuseme msanii ni kujibrand, sio unakuwa unakaa wewe wote ni mchafu, hautakaa hata sehemu ya watu watakuwa na kukimbia bro.
Ni wachafu wale.
Yeah. No, sijasema wao ni wachafu, nasema msanii haihitajiki msanii kuwa mchafu.
Mhm. Okay. Na Baddest kama Baddest, unaweza waambia nini zaidi sana watu ambao wenyewe wanadadisi eti nyinyi mnatupiana vijembe na Grand Music?
Sijatupiana vijembe na Grand Music.
Mhm.
Mimi niko sawa na wenyewe wa Grand Music wenyewe wame support muziki yangu tu wenyewe, ambao kwanza shangaa wenyewe ambao wameimba yao hiyo, sijui wanasema gwegwe, wenyewe wako wakisikiliza muziki wangu wananipongeza, hongera bro, muziki mzuri.
Mm. Mm. Oh.
Ila si hao kama ndo huyo Nyago sijui ndo na huyo Young Ruler sijui ndo ambao sijui wanakasirika. I don't know, mimi sijawaimbia wao bro.
Mhm.
Imagine huyu kama ndo Nyagbi alikuja akacomment kwenye nyimbo yangu Fire.
Mhm.
Unaona, akacomment inbox akasema eti bro, akanitupia emoji za fire. Imagine Kingo Man huyu mwingine jamaa huyu rapa wao naye akakuja akacomment emoji za fire bro.
Mhm. Ndio.
Lakini nashangaa wao ndo analeta bifu. Mimi sina bifu na watu.
Ndio.
Mziki ni umoja. Sijui siku gani tutaimba nao, tunaweza tukaimba nao, hiyo yote ipo bro.
Ndio. Ndio.
Lakini wakisema eti waanze hivyo, sijui nita block account yake, watakuwa wanaenda vibaya bro.
Mhm. Mhm.
Hapo watakuwa wanaongelea vibaya kabisa.
Mhm. Ah, vizuri sana nani Baddest kama Baddest. Tuachie basi kionjo cha nyimbo yako mpya ya Kumbe ili watu wasikie na watu ambao wenyewe mnatufuatilia kupitia Kaka Benja TV, tuko na Baddest kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Ako na nyimbo yake mpya kabisa inaitwa Kumbe, ni nyimbo kali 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 tena sana. Amechana, ameimba, yani ni mwanamuziki ambaye mwenye ako full, kila kitu ako full. Naweza omba sana ambao wenyewe mnatusikiliza kupitia Kaka Benja TV, mwende muangalie muziki wake huko YouTube na digital zote kabisa. Ni muziki ambao unafanya vizuri sasa hivi na umefikisha 1K 2 days. Baddest kama Baddest, tuache basi kionjo tufunge mjengo wetu wa Kaka Benja TV na kionjo chako cha nyimbo yako.
Okay kazi.
Mm.
Le aipope mziki tawa wesha ube, le aidoge mziki tole ele ube, wakemba igwagude omona ni bo watowesha ube, wakemba igwagude omona ni bo watowesha ube, soya wa ose chule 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 toko toko ete bule bule bule, twike mziki o eta e ose omo eta twike twike.
Twike. Twike.
Haisi hivyo tu baba, kidogo kidogo.
Ah, asante sana, asante sana. Nani Twike, wa Osechule, Olente Jobe, I don't know. Ni mziki mzuri kabisa.
Kibembe hicho. Twike mziki o eta yose yomo eta twike.
Ni kibebe. Ehe. Ah, asante sana, asante sana. Watu ambao wenyewe mnatusikia, msikose kwenda angalia nyimbo ya Baddest iko hewani sasa hivi, ni nyimbo kali kabisa, ameitoa tu jana hapa na ina 2 days 1K. Asante sana ambao wenyewe mnatufuatilia kwenye kupitia Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi. Chao chao.
Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ni yetu sote.